Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, tunaendelea kukuletea updates mbalimbali, lakini pia bado tunaendelea kuangazia tukio ambalo limeteka hisia za watu wengi sana, ambalo linaonyesha watu kadhaa wakionekana wakimlazimisha kuingia kwenye gari mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani, ambapo tukio hilo limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambaye bwana huyo anaitwa Deogratias Tarimo. Katika hatua mbele zaidi tumezungumza na wakili msomi Peter Madeleka ambaye amezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na tukio hilo. Huyu hapa Peter Madeleka.
Kwa namna ambavyo lile tukio lilifanyika.
Ndio.
Ndio. Na sababu nyingine ni kwamba ukisoma sheria,
Ndio.
polisi wanapokwenda kufanya ukamataji kwenye eneo fulani lazima waanzie kwenye serikali ya mtaa, wakatambulishe na waje na kiongozi yoyote wa serikali ya mtaa kuja kufanya huo ukamataji.
Ndio. Ndio.
Sasa kama hilo halijafanyika, maanake huo unakuwa ni utekaji tu kama ambavyo imekuwa ikiripotiwa.
Ndio.
Ndio.
Na kwa sababu na kimsingi sasa unajua kwa sababu pale kwa sababu hata na wanavyooneka pale alafu mtu pia wanamwachia pingu pale, lakini pia maana ukiangalia mazingira yale kwa sababu wewe pia umekuwa ni askari pia tena mtu tena officer. Sasa tukajaribu kuona okay, kama ni askari kweli kwamba ngoja tuende kwanza alafu then hata pale pingu na mazingira yale, lakini pia jamii nayo pengine sasa maana pale ni mchana, watu wanaangalia tu pale kwa ujumla. Kama mwanasheria unadhani jamii inatakiwa ifanye nini jamii? Yes.
Ndio maana nimekwambia hata kama wale inawezekana wakawa ni polisi, lakini kile walichokuwa wanakifanya hakina uhusiano na upolisi, kwa sababu kwanza lile gari walilokuja nalo sio gari la serikali, na polisi wanapoenda kumkamata mhalifu huwa wanakwenda wakiwa na utambulisho ama wa sare au wa vitambulisho vingine ikiwemo gari.
Ndio. Ndio.
Sasa hayo yote hayakuonekana katika lile tukio. Kwa hiyo inaonekana kabisa wale walikuwa ni watu ambao wamekwenda kufanya tukio lile kwa maslahi yao binafsi na sio kwa maslahi ya polisi, hata kama watakuwa ni polisi kweli.
Mm. Mm.
Lakini pia kijamii, umeniuliza jamii ilikuwa inaangalia, jamii ni ya ajabu sana na inapaswa kulaumiwa, kwa sababu katika tukio kama lile ungetarajia uone watu wanazunguka pale lile eneo na kuweza kutoa msaada unaohitajika, ili hata kama wale kama wangekuwa ni polisi kweli, basi taratibu ziweze kufuatwa, lakini unaona watu wamebaki wanashangaa.
Mm. Mm.
Hata hivyo ni afadhali hata yule ambaye aliweza kuchukua hii video ikasambaa, kwa sababu bila hiyo video pengine tukio hili lingekuja kuzungumzwa katika sura nyingine, lakini sasa kwa sababu video ipo, kila mtu anaona kilichofanyika na wala mtu hawezi kuja kupotosha.
Mm. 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 Lakini wakili Madeleka, tumeona kila matukio kama ya namna hayo yanapotokea, watajwa wa namba moja wanakuwa ni askari polisi wetu, yani watajwa wa kwanza ni askari polisi wetu. Hivi hii inatoa labda taswira gani kwa ajili ya polisi? Taswira ipi? Na bahati mbaya sana polisi hawajawahi kutoka hadharani na kufafanua kuhusu tuhuma hizo. Kila kama mara kwa mara ni polisi, mara kwa mara polisi, hata watuhumiwa sisi ni askari polisi. Kwa nini polisi kama vile jalala yani?
Polisi wanalaumiwa kwa sababu wao ndio wenye jukumu kisheria kuweza kuhakikisha watu wanakuwa salama pamoja na mali zao.
Mm.
Kwa hiyo kama watu wanaendelea kutekwa, watu wanaendelea kuumizwa, mali za watu zinaendelea kupotea, ni sahihi kabisa kuelekezea lawama polisi. Kusema tu kwamba hawahusiki inawezekana ni kweli hawahusiki, lakini ni kwa namna gani wanatimiza wajibu wao ili matukio kama hayo yasijitokeze.
Mm.
Hilo ndio swala ambalo linapaswa kufanyiwa kazi na polisi, na sio tu kuja kusema kwamba sio sisi alafu tunachunguza.
Mm.
Yako matukio mengi sana ambao wamesema kwamba wanachunguza, lakini hakuna majibu ambayo yamewahi kutolewa. Lakini vile vile hata huo uchunguzi wakati unaendelea bado na matukio ya aina hiyo hiyo yanaendelea kutokea. Sasa watu wanakosa imani na ndio maana wanakuwa na haki ya kulalamika.
Mm. Lakini hii inataka kiasi gani kwamba endapo tu kama mhalifu yote anaweza kufanya jambo lote na akasema mimi na akasema polisi, hii ni hatari kiasi gani kiusalama kwamba mhalifu yote anafanya tukio mahali popote anasema mimi ni polisi lakini sio polisi. Hatari hapa, hatari kwa hapa kisheria, lakini pia kiusalama wa nchi yetu kama wakili. Yes.
Ndio maana nimesema kwamba polisi pamoja na vyombo vingine vya dola wanao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha nchi inakuwa iko salama ndani, inakuwa iko salama dhidi ya maadui wa ndani na maadui wa nje.
Mm. Mm.
Maadui wa ndani ndio kama hao watekaji. Sasa kama polisi hawatimizi wajibu wao, matukio kama haya kila siku yanajirudia, huwezi ukasema nchi iko salama, kwa sababu hapaswi hata mtu mmoja kupotea, kuumizwa au kutekwa.
Mm. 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 Mm.
Ndio kipimo cha usalama wa nchi. Lakini katika mazingira ambayo Kila siku matukio kama haya yanaripotiwa, huwezi ukajigamba kwa asilimia zote kwamba tuko salama au tuna uhakika na usalama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani maelezo yangu haya yanajitosheleza, nadhani nimekujibu na nimekata kiu yako.
Mm. Labda la mwisho pengine tumeona yametokea mengi ya huko nyuma, lakini bado wamesema polisi wanasema tutawakamata, kama vile leo pia wamesema kama tutawakamata. Imani jamii, imani kwa polisi kweli bado kweli inaweza kuwa kweli, imani kwa polisi kweli kwamba bado tuamini polisi kwa kauli zao hizi kwamba tutawakamata.
Polisi huwa tunaona wanafanya kazi kwa weledi mkubwa sana kwenye matukio mengine, hasa yale ambayo yanahusisha siasa.
Mm.
Ikitokea tukio la uhalifu ambalo pengine linahusu wanasiasa, ukamataji wake na uchunguzi wake huo unafanyika kwa haraka sana. Kwa hiyo ili kurudisha imani ya polisi kwa wananchi, inapaswa polisi sio tu wakachunguze, lakini waje na mbinu na njia ambazo zinaweza zikasaidia kukomesha kabisa matukio yabaki kuwa ni historia. Vinginevyo watu hawawezi kuwa na imani tena na jeshi la polisi, kwa sababu unaamini jeshi gani ambalo haliwezi kuwatambua watu wanaoteka watu, watu wanaoumiza watu? Utaliamini ili iwe nini mwisho wa siku?
Asante sana Wakili Madeleka, asante sana.
Nakushukuru sana, karibu.
Asante sana, asante sana.